Wa Sudan na mawaziri wengine wamekamatwa kuhusiana na mapinduzi ya kijeshi nchini humo. Watu wenye silaha wamewakamata baadhi ya maafisa wa serikali ya mpito ya Sudan majumbani kwao, taarifa zikisema kuwa wakati huu mzozo wa kisiasa ukizidi kuongezeka, angalau mawaziri wanne wameshikiliwa na wanajeshi ambao hawajafahamika muda mfupi kabla ya asubuhi ya kuamkia leo Jumatatu. Calvin Kodalo ametuandalia taarifa hiyo.
Mapema alfajiri leo, maafisa wa jeshi walimkamata Waziri Mkuu Abdalla Hamdok pamoja na maafisa wengine wa serikali ya mpito ya Sudan majumbani kwao, wakati mzozo wa kisiasa nchini humo ukizidi kuongezeka. Kulingana na ripoti, angalau mawaziri wanne wamekamatwa na maafisa wa kijeshi muda mfupi kabla ya alfajiri ya leo. Baadhi ya waliokamatwa ni waziri wa mawasiliano, waziri wa viwanda, mshauri mkuu wa masuala ya habari pamoja na gavana wa mji mkuu wa Khartoum. Ripoti moja inasema kuwa baada ya Hamdok kuzuiliwa nyumbani kwake, alichukuliwa na kufungiwa baada yake kusita kusoma ujumbe wa kuunga mkono wa mapinduzi. Jeshi la nchi hiyo hata hivyo halijasema lolote mpaka sasa. Kukamatwa kwa maafisa wa serikali kunajiri huku pia kukiwa na madai kuwa mawasiliano yamehitilafiwa katika sehemu mbalimbali nchini humo. Mitandao haipatikani katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum, huku huduma ya kuchunguza nguvu ya mtandao NetBlocks ikisema kuwa matumizi ya mtandao yalianza kusitishwa saa 10 za alfajiri. Uwanja wa ndege wa Khartoum pia umefungwa na safari za ndege za kimataifa zimeahirishwa. Nchi ya Sudan imesalia katika hali tata tangu njama ya kupindua serikali mwezi jana kusababisha uhasama mkali kati ya jeshi na vikundi vya raia vinavyoshiriki katika mpangilio wa uongozi wa pamoja tangu kupinduliwa kwa serikali aliyekuwa kiongozi Omar al-Bashir. Al-Bashir alitolewa uongozini mnamo mwaka 2019 baada ya maandamano, huku kukiwa na makubaliano kati ya vikundi vya wananchi pamoja na jeshi kuongoza nchi hiyo katika mpangilio ambao ungehitimishwa na uchaguzi wa kidemokrasia mwaka 2023. Kufuatia matukio ya alfajiri leo, chama cha wanataaluma cha Sudan SPA, kikundi moja chenye ushawishi nchini humo, kilisema yaliyojiri ni mapinduzi ya kijeshi, huku chama hicho kikitoa wito kwa umma kuandamana dhidi ya jaribio hilo. Afisi ya serikali ya Marekani kuhusu masuala ya Kiafrika pia imetoa ujumbe ikisema kuwa jaribio la jeshi kuchukua utawala inakinzana na maazimio ya kidemokrasia ya wananchi wa Sudan. Mjumbe spesheli wa masuala ya sehemu ya mashariki mwa Afrika Jeffrey Feltman ameonya kwamba jaribio hilo huenda ukapelekea nchi ya Marekani kusitisha usaidizi wake kwa nchi hiyo. Jeshi la Sudan linatarajiwa kutoa ujumbe wakati wowote. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.